Itakufanya uishi maisha ambayo hayapendezi. Katana na hizo maroho, itakufanya uishi kuwa mtu wa kudharauliwa. Katana na hizo maroho, zitafanya uishi unapofungua biashara, unapofanya kazi, unapoteza kazi yako. Itakufanya unapofungua biashara, unaanguka, usongi mbele. Zitakufanya katana na hizo maroho, zitakufanya unapokuwa shuleni, hautakuelewa kitu shuleni. Katana na hizo maroho, katana nazo. Bwana ametupatia uwezo na mamlaka ya kuvunja. Bwana anatuwazia mema. Mungu hakuna siku alikupangia maisha yako itaisha. Mungu hakuna siku alikupangia ndani ya kutawala. Mungu hakuna siku alikupangia uianguke katika majaribio. Katana nazo, hazina nafasi, hazina nafasi kwa maisha yako, hazina uwezo kwa maisha yako. Umepewa uwezo na mamlaka. Zikataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ziharibu kwa jina la Yesu. Ikiwa ni mikataba, kila vikao ambayo zinaangaliwa kinyume na maisha yako, vikao ambayo Bwana amepanga kwa ajili yako, katana na hizo vikao, vikao ambayo damu yako inakaa kinyume na maisha yako, vikao ambayo inakaa kinyume na maisha yako, sambaratisha hizo vikao, sambaratisha hizo vikao, hazina nafasi, zisambaratishe. Umepewa mamlaka, usinyamaze. Umepewa uwezo za kuzibomoa. Katana nayo, katana nayo, katana nayo, hazina nafasi, hazina uwezo. Hakuna pale Mungu alisema nimewaachia mapepo niwatawale. Hakuna pale Mungu alisema nimewaachia roho ya protection iwatawale. Hakuna pale Mungu alisema nimewaachia mapepo wapangie maisha. Bwana ana mpango mema. Katana na hizo maroho, hazina uwezo, hazijapewa mamlaka kwa maisha yako. Zikataeni katika jina la Yesu, hazina uwezo. Ni wewe ndiye ambaye umepewa mamlaka. Zisambaratishe zote, ziwashe moto, ziwashe moto, hazina uwezo. Itisha protection, itisha protection, itisha protection. Kama uko hapa, itisha protection kwa wazazi wako. Kama uko hapa, itisha protection kwa watoto wako. Itisha protection kwa maisha yako, ili spirit ya kukupoteza isipate nafasi, ili spirit ya kutoka karibu na Mungu isipate nafasi. Itisha protection, itisha protection. Ambia Mungu akaweze kuachilia protection, ili maadui wasikuone, ili nguvu za giza zisikuone, ili nguvu za kiuganga zisikuone. Itisha protection. Ambia Bwana akaweze kuweka upofu kwa maadui wako wanapokutafuta wasije wakakuona. Hakuna unapomwitisha, hakuna vyote ambayo atakuona, hakuna silaha yote itakayeinuka, hakuna silaha yote ya magonjwa itakayeinuka, hakuna silaha yote ya kung'ang'ana itakayeinuka. Ambia Bwana ukaweze kuachilia protection, akaweze kuweka maadui yako upofu. Wanapokutafuta wasije wakakuona, wanapokutafuta wakaweze kufanya, wakaweze kuconfuse. Itisha, ambia Bwana akaweka maadui yako upofu.
We call on the protection of the Holy Ghost. We call on the protection of the Holy Ghost. In our families, we call for the protection. We call the protection, Jesus.
Kuna ile labda Yesu, kila nguvu zote ambazo kinyume na maisha yetu, every backsliding spirit, kila nguvu zote za upelelezi tunazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. O Yesu wangu Jehova, tutetee Baba, unajua kila mmoja Baba. O Yesu wangu Baba, ukaende kuwatendea Jehova, maana Jehova unajua una mpango mzuri kwa maisha yetu Jehova. Yesu wangu unajua unatuwazia mema Jehova. Wacha Baba kipango ambao uliweka ndani mwetu Jehova, tukakutumikia tu wewe Mungu wangu, kitu ambacho sio cha kiungu ndani mwetu Baba. Yesu wangu Jehova, ukaende kukiondoa, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba, ananguruma, Simba, akinguruma watoto waokoka, akinguruma mama waokoka. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba, ananguruma, Simba, akinguruma wazee waokoka, akinguruma mama waokoka. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba, ananguruma, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.